Waswahili wanasema raha ya ndoa ni kupata mtoto ama watoto, na si watoto tu, bali wengi wao wanatamani kupata watoto mapacha. Zipo jitihada nyingi na harakati nyingi za kuhakikisha wanandoa ama wapenzi kupata watoto mapacha. Wapo wanaokesha misikitini, makanisani, wapo wanaoamini katika imani potovu kwa lengo tu la kupata watoto mapacha. Wapo wanaoambiwa walale milalo mbalimbali ili mradi tu wapate watoto mapacha. Lakini wengine wanasema mwisho wa siku wote wanamtegemea Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha wao wanafanikiwa kwa kile wanachokipambania. Ngoja nikujuze kitu wakati ukiwa katika harakati hizo, ama pengine ulishazifanya na kubahatika kupata watoto mapacha na ukazidi kumshukuru Mungu, na pengine kama wa imani potofu ukazidi kuishukuru mizimu. Kuna mji uliopo kusini magharibi mwa nchi ya Nigeria unafahamika kama Igbo Ora, mji ambao unasifika kwa kuwa na idadi kubwa isiyo ya kawaida ya mapacha, kiasi kwamba ni taifa linalojulikana kama mji mkuu wa pacha duniani. Chifu wa jiji hilo Jimo Titiloye ameeleza kuwa karibia kila familia ina mapacha. Kitu cha pekee kinachotokea jijini humo ni kwamba kwa takriban miaka 12 sasa, kila mwaka jiji hilo huandaa tamasha liitwalo Twin Festival, ambapo mapacha kutoka Igbo Ora na kwingineko hukusanyika kusherehekea kuwepo kwao. Da, wewe uliyepata mtoto ama uliyepata mapacha wa mizimu unawaza nini? Pengine katika mtaa wako kuna idadi ya watoto wangapi ambao ni mapacha, tena wale wanaofanana? Endelea kuketi hapo, tuungane juu ya mji huu wa Igbo Ora. Wanasema hakuna utafiti wa kisayansi unaothibitisha ni kwa nini mji huo wa Igbo Ora wenye wakazi takribani 200,000 una idadi kubwa zaidi ya mapacha, lakini wakazi wengi wanaamini kuwa inaweza kutokana na chakula kinachopatikana jijini humo, ambayo ni supu maalum ya mabamia iitwayo okra soup, ambayo ni supu maalum ya mabamia iitwayo okra soup, ambayo wanaamini ikitengenezwa ndani ya mji huo kwa kutumia maji yao, basi lazima mwanamke atanasa ujauzito wa watoto mapacha na atazaa mapacha. Huku mkazi mmoja wa jiji hilo aitwaye Atak Olawumni, ambaye ni mama wa watoto mapacha, anaamini kuwa pengine hali hiyo hutokea kwa sababu wanakula chakula sana maarufu kinachoitwa amala, ambao ni ugali unaotengenezwa kutokana na magimbi yaliyopondwa pamoja na unga wa muhogo. Ugali huo huliwa na hiyo supu ya mabamia. Hawa mbona wanataka kuchanganya watu tena? Mji wa Igbo Ora wanasema kwamba pengine kula supu ya mabamia mtu anaweza kunasa ujauzito na kupata watoto mapacha. Lakini wanaenda mbali zaidi, wanasema wana aina yao ya chakula hasa ugali ambao unatengenezwa na magimbi yaliyopondwa pamoja na unga wa muhogo, kisha ukapatikana chakula hicho na jina likaitwa amala. Yaani huo ugali umechanganywa na unga wa muhogo na magimbi yaliyopondwa. Pengine mtu akiwa anakula na supu ya mabamia, basi ni rahisi hasa kwa mwanamke kunasa ujauzito wa watoto mapacha. Hawa pengine wanapromoti chakula chao ama wanataka Watanzania wakimbilie Igbo Ora. Hebu twende na tuendelee kuwasikia zaidi. John Ofem, daktari wa magonjwa ya wanawake katika mji mkuu wa Abuja nchini Nigeria, anasema kwamba inaweza kuwa pengine kuna vitu wanakula jijini humo ambavyo vina kiwango cha juu cha homoni ambayo husababisha kile kinachoitwa kiwango kikubwa cha ovulation. Ingawa hiyo inaweza kuelezea kiwango cha juu kuliko cha kawaida cha mapacha wasiofanana. Huko Igbo Ora, jiji hilo pia lina idadi kubwa ya mapacha wanaofanana. Hizo hutokana na badala ya yai moja linalorutubishwa ambalo hugawanyika katika mbili, si kwa sababu ya ovulation kubwa. Kitendo cha kuzaliwa mapacha ni kawaida katika kabila la Yoruba ambalo linatawala sehemu hiyo ya Nigeria. Na utafiti uliofanyika Miaka 1970 na daktari wa magonjwa ya wanawake nchini Uingereza alibainia kuwa karibia seti 50 za mapacha waliozaliwa kati ya kila watoto hao 1000 waliozaliwa kusini magharibi, kikiwa ni moja ya viwango vya juu zaidi vya kuzaliwa mapacha ulimwenguni. Katika utamaduni wa kabila la Wayoruba, mapacha huitwa Taiwo au Kehinde, kutegemea kama walizaliwa wa kwanza au wa pili, kama majina ya Kulwa na Doto huku nchini Tanzania. Miongoni mwa watoto 100 wanaosoma shule ya sekondari jijini humo kulikuwa na seti 9 za mapacha. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni makala kutoka Ayo TV. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu.